Haya, ndugu watazamaji, ni manispaa ya Bukoba, maeneo ya National Housing. Mvua kubwa zilizoambatana na upepo mkali zimeweza kuleta maafa kama unavyoweza kuona hapa. Ni maeneo karibu na kiwanda hiki cha asilia cha maji, National Housing. Hali iko hivi, lakini kwa mujibu wa maelezo ni kwamba maeneo mengi katika maeneo ya National Housing, mtaa wa National Housing na Kashai huko, hali iko hivi baada ya mvua kubwa ambayo imenyesha asubuhi ya leo majira ya saa 1:30. Mvua kubwa ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali. Kwa hiyo hii ni hali ambayo iko hivi maeneo ya National Housing. Tutaweza kupata mawili matatu kuongea na baadhi ya watu ambao wako hapa waweze kutueleza ni nini hasa kimetokea. Ni mmoja wa wananchi ambao nimekutana naye hapa, labda anaweza kujitambulisha kwa jina ni nani na atueleze nini kimetokea.
Mi naitwa Mr. Charles Msari ambao ni mwenyekiti wa ulinzi shirikishi hapa National Housing. Upepo umeanza tangia saa 12 kasoro. Upepo ulikuwa mkali na radi pamoja na mvua. Umetokea takriban kama ni saa, upepo uliokuwa umevuma, mabati yakaanza kuezuka, mapaa yanaezuka, watu wakaanza kutoka majumbani wanakimbia kwa ajili ya kunusuru maisha yao. Lakini tunamshukuru Mungu, hakuna aliyedhurika, ila majumba yote yamezuka, miti imedondokea majumba, basi ndo adha tuliyopata kwa siku ya leo, ila tunamshukuru Mungu, hakuna ambaye ameweza kuumia. Tunashukuru sana.
Labda kuna jitihada zozote ambazo zimefanyika kwa wale ambao inaonekana kuna baadhi itakuwa hawana makazi ya kulala. Labda nyie kama viongozi mmeweka jitihada gani kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata msaada?
Kwanza wale waliopata adha ya kuezuliwa majumba tumewapa hifadhi kuwatoa, wengine wameomba kwenda pale shuleni, kuna shule jirani pale, wao wamepata hifadhi. Wengine tumeweza kuwasaidia kuhamisha vitu vyao na kuviweka jirani, wengine wameweka majumbani mwetu ili kwanza kuangalia utaratibu mwingine tukaweza kuendelea.
Asante sana. Kama ndivyoeleza kwamba hii ndio hali halisi katika hizi nyumba ambazo zimezuliwa mapaa katika manispaa ya Bukoba, mtaa wa National Housing Kashai. Kama unavyoweza kuona hapa ni moja ya nyumba ambayo imezuliwa na hali iko hivi, uharibifu ni mkubwa. Hii ni moja ya chumba ambacho tunaingia humu, unaona hali ilivyokaa iko hivi. Kwa hiyo hali iko hivi kama unavyoweza kuona, ni mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na kuwezua paa za nyumba. Maeneo mengi ya nyumba za National Housing ziko hivi. Kama unavyoona hali iko hivi ndugu mtazamaji. Nyumba unaona kabisa kwamba zina mapaa juu zimezuka. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona haya ni mapaa ambayo yamezuliwa. Ni National Housing Kashai. Ndugu, ni kama mnavyoweza kuona ni National Housing hii Kashai. Hali iko hivyo kama unavyoweza kuona hapa. Hali iko hivi ndugu mtazamaji, hawa ni baadhi tu ya watu ambao wanaokoa mali zao kutoka katika majumba ambayo yamezuka na wanaleta magari hapa kwa ajili ya kusafirisha vifaa vyao na kwenda kuvihifadhi katika maeneo ambayo ni salama. Ni National Housing Kashai kama unavyoweza kuona, lakini bado utaona zipo baadhi ya nyaya hizi, nafikiri zitakuwa ni za kebo hizi, na zenyewe ziko chini. Miti imeng'oka. Hakika ya upepo ulikuwa ni mkubwa kama unavyoweza kuona. Hali iko hivi, unaangalia kabisa kwamba hii nyumba, hiki chumba kiko chini kabisa, imedondokewa na mti hii. Ili jengo itakuwa limedondokewa na mti kama unavyoweza kuona hapo, mti mkubwa tu ambao uko kwa chini hapa. Ni National Housing Kashai kama unavyoweza kuona pale. Ukitazama kule juu, hiyo ni moja ya nyumba, unaona paa liko juu ya mti pale, kuna paa liko juu ya mti, lakini pia hali iko hivi. Na hii nyumba ni ya ndugu yetu mmoja anaitwa Bwana Tom, lakini yeye madhara si makubwa sana, lakini kwa pale juu unaona pamepigwa pale, itakuwa ni mti. Bwana Tom, hii ni nyumba Ya, ukiangalia kule unaona kuna mapaa juu ya mti, yako mapaa kule, ni baada ya kuwa hii nyumba imezuka, alafu mapaa yanaonekana juu ya mti mkubwa pale. Kwa maeneo mengi yako hivi, ndugu mtazamaji, maeneo mengi yamekaa hivi. Na hiyo nyumba ya Bwana Tom kumbe na yenyewe imepata madhara makubwa kule juu ni mti hapo utakuwa umepiga baada ya mti kuwa umekatika. Kwa hiyo na hali iko hivi. Pole sana ndugu yangu Tom, pole sana, na wengine wote poleni sana.
Aiba
Ya, hali iko.